Pale anaweza akapata madhara. Ndio, hiyo ndio tunaita kama uzembe.
Sawa, kabla sijawaruhusu wenzangu na maswali mengi kidogo hapa. Yawezekana sisi tumekuwa tukiwalaumu sana wauguzi na wakunga, lakini yawezekana na wauguzi na wakunga na wao wanayo ya moyoni kuhusiana na sisi hawa ambao tunaitwa wateja ama wagonjwa.
Na wakunga bwana Esau, ndio.
Ni yapi hasa ambayo sisi tunatakiwa tuyafahamu, hatutakiwi tuwafanyie hawa wataalamu wetu?
Ni kweli kabisa. Kwanza tujue tufahamu kwamba muuguzi ndiye mtu pekee anayekaa na mgonjwa masaa mengi, masaa 24. Ukienda hospitali utamkuta muuguzi. Na wanafanya kazi sana nyingi katika mazingira magumu. Kwa hiyo kama sisi wateja tufahamu kwamba tunavyoenda kwa muuguzi, muuguzi naye ni binadamu, anatakiwa kuheshimiwa kama ninavyoheshimiwa mimi. Kwa hiyo tukienda pale tusiende na spirit ya kwamba ninaenda kugombana na muuguzi. Wauguzi sio wakorofi, wauguzi ni watu, tena ni watu wenye utu sana. Kwa hiyo tujitahidi sisi kama wateja, tukifika pale tupate tunavyoelekezwa na yule muuguzi, tufuate kile tunachoelekezwa ambacho tunajua ni kitu sahihi. Pia tusiende kwamba tunaenda kupata, yani tunaenda kugombana, hapana. Kwa hiyo tujitahidi kwamba tuwaheshimu kama sisi wanavyotuheshimu.